Lakini mimi na kijana wangu hapa tumeona tuje tumuunge mkono kijana wetu, mwalimu wenu huku Ustaz Shaaban, na amenipa maiki hii niwe msemaji wa kwanza kwa ridhaa ya Said Jafar, maanake yeye ndio mwenye kikao hiki. Niyakumbuke maneno ya Misri mmoja, Abul Fadhl al-Jauhari, aliwahi kutuambia, man ahabba ahla alkhairi nala min barakatihim, yeyote mwenye kuwapenda watu wa khairi hupata zile baraka zao.
Naam.
Man ahabba ahla alkhairi nala min barakatihim, yoyote mwenye kuwapenda watu wa khairi huzipata zile baraka za wale watu wa khairi. Na hatuna shaka tuko naye mtu katika watu wa khairi, Said Jafar. Tena Abul Fadhl Jauhari aliongeza maneno yake katika kutoa ushahidi wa kuwapenda watu wa khairi utazipata zile baraka zao, akasema kalbun ahabba ahla fadli wa sahabahum fadhakarahu Allahu fi muhkami tanzil.
Naam.
Umbwa tu aliwapenda watu wa khairi, yule umbwa wa sahabi al-Kahf.
Naam.
Kisa ni mashuhuri sana, kimeripotiwa kwenye Qur'ani kwenye sura Al-Kahf.
Naam.
Umbwa yule mnyama, tena umbwa najisi, lakini yeye alifatana na wale ashabi al-Kahf. Fadhakarahu Allahu fi muhkami tanzil, Allah akamtaja kwenye Qur'ani, wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasi, na ataendelea kutajwa mpaka kiyama kisimame. Yule umbwa alitajwa kwa sababu gani? Alitajwa kwa sababu ya kusuhubiana na ahlul khair, na watu wa khairi, na yeye akapata zile baraka za wale watu wa khairi. Na kingine Sayyid, mimi nimesimama nimepata furaha, nieleze furaha yangu. Abdullah bin Abbas aliwahi kumwambia mwanafunzi wake Said bin Jubair, hadith, hebu toa hadithi za Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Said mwanafunzi aambiwa na shekhe wake, na shekhe yeye ndiye aliyosoma kwa Mtume, aambiwa Saidi asimulie hadithi, akasema wahadithu wa anta hahuna, mimi nitoa hadithi za Mtume na wewe ndio uliosoma kwa Mtume uko hapa.
Sallallahu alayhi. Naam.
Mwalimu wake akamwambia, alaysa min barakatillah alayka an tuhaditha wa ana shahidun, haiwi ni katika baraka za Allah wewe kutoa hadithi na mimi niko hapa.
Naam.
Alhamdulillah, na mimi natoa na Sharifu yuko hapa.
Inshallah.
Ha? Hapa tunaye mjukuu wa Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Watu wengi pengine wanaposikia Sharifu hawajui Sharifu ni nini. Sharifu sio kabila. Sharifu ni nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi.
Kwa hiyo sisi hatukubahatika kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini tumebahatika kuwaona wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu.
Huyu ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amekuja huku kukagua kazi ya babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye nyinyi mnaifanya huku, na kama ataniruhusu naweza kueleza kutoka yeye mpaka babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sikupewa kazi hiyo, ila itoshe tu kwamba ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu kupitia wale wajukuu wawili maarufu Hassan na Hussein.
Sallallahu alayhi. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu.
Sasa huyu atokana katika kizazi cha Hussein, mtoto wa Fatuma binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na ndio tuko naye hapa.
Sallallahu alayhi.
Na Waislamu, Allahumma salli wa sallim, na Waislamu tunaoswali, kuna mahala kama hatujawataja hawa swala haziswi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sisi Waislamu tunaoswali, kuna mahala swala zetu hazitaswi ikiwa hatukuwataja kule kwenye tahiyatu. Lazima ukimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima uswalie na Ali Ali wa Mtume Muhammad, kizazi cha Mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Wa ala ali.
Si maswali nyinyi huku kama sema ala ali Muhammad.
Naam. Naam.
Ali Muhammad ndio hawa hapa. Ikiwa haukutaja Ali Muhammad, swala yako haitakuwa sahihi. Ni fakhri yetu, ni bakhti yetu. Watu wa wapi huko panaitwa Kilingali, Kilangali.
Kilangali. Kilangali. Naam.
Kule kwetu kuna mahali panaitwa Kingale, huku ni Kilangali.
Naam. Kilangali. Naam.
Watu wa Kilangali leo tuna bahati kubwa sana kutembelewa na mtu ambaye tunamtaja kwenye swala yetu, na la hatukumtaja swala haziswi. Mafundisho hivyo mashekhe au mafundisha vipi huku kwenye tahiyatu?
Naam.
Si lazima hicho kitu kipo.
Naam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Wa ala ali Muhammad.
Ali Muhammad mmoja katika hawa ndo huyu ambaye tuko naye hapa. Mimi nasikia raha, ndio mara ya kwanza nafika kwenye eneo hili, lakini raha zaidi kwamba mimi nimekuwa ni msemaji kabla yake, lakini yeye ananisikiliza ninaposema. Kama kuna mahali, na Abdullah ibn Abbas alimwambia mwanafunzi wake, in asabta fadhaka, kama umepatia basi umepata bahati, lakini wa in akhtata allamtuka, kama utakosea mimi nitakuelimisha.
Naam.
Kwa hiyo kama kuna mahali nimekuwa nimepatia, alhamdulillah. Kama kuna mahali nimekosea, atanirekebisha baadaye kulingana na wakati. Nilitaka nieleze tu hilo kwamba nani yuko mbele yetu, na mwisho tutapata dua kubwa kabisa kutoka kwake, dua za khair. Kila mmoja niwakumbushe tu atie nia yake vizuri toka mwanzo wa jambo letu mpaka mwisho wa jambo letu. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi yale yote ambayo tumedhamiria.
Naam, inshallah.
Sayyid, nisiende mbali na mwalimu hapa aliniashiria baada ya kuwa nikisema mimi kama hivi, nadhani tayari wameelewa nani yuko hapa. Kwa hiyo nimpishe kijana na
Mweleze kidogo Ustaz yangu.
alhamdulillah, aitwa Sayyid Jafar Sharif Sayyid Jafar Ibn al-Imam Rahil Sayyid Muhammad, ndio baba yake.
Naam.
Baba yake aitwa Muhammad, babu yake aitwa Sharif Said, Sharif Said bin Abdullah, babu yake ni Abdullah ibn Said ibn Salum ibn Hussein ibn Salum.
Naam.
Tukienda hivyo tutakwenda mpaka tumkute Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kulingana na wakati, nimpishe msomaji wa Qur'an ili akifungue hichi kikao kwa Qur'ani ambayo imeteremka kwa babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Inshallah. Sallallahu alayhi
Tumekuja hapa na Ustazi Shaaban bin Mustafa. Hii maiki nitakupa usome Qur'ani matayasar na Sharifu akusikilize kwa sababu imeteremka kwao. Hii maiki nipokee. Shukran, asante sana.
inshallah. Shukran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا. رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا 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 إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا من تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا
Allah, kama ni kule kwetu Kondoa, hapa tungetunza mpaka tuishiwe.
Naam.
Yaani kama kule ni kule kwetu Kondoa tungetunza pesa hapa mpaka tuishiwe, kwa sababu hatutunzi mtu, tunatunza Qur'an.
Naam, naam.
Sasa wale mama pale hawajatunza, wale wazee wanaolima mpunga hawajatunza. Sasa tumrudishe yule mtunzi au basi toshi. Na ametusomea aya, mimi siwezi kuzitaja, lakini wa'lamu anna fikum rasulullah, tambueni yuko pamoja nanyi mtume wa Mwenyezi Mungu.
Rasulu.
Wa'lamu anna fikum rasulullah. Hii mimi siwezi kueleza, lakini Rasulullah niliona kama anachokoza kwamba tambueni watu wa Kilangali, hapa mnaye mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni kizazi chake. Nilikutajia ni Jafar ibn Muhammad ibn Said ibn Abdullah ibn Said ibn Salim ibn Hussein ibn Salim ibn Hussein ibn Awad ibn Abdullah ibn Mahrus ibn Hussein ibn Mahrus ibn Ahmad Kabir ibn Abdurrahman sahib al-Jazira ibn Hussein ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad Shaib ibn al-Faqih al-Muqaddam.
Naam. Naam. Said.
Umehesabu tumefikisha ngapi?
Naam.
20 na 20.
Naam.
Faqih al-Muqaddam ibn Ali Ba'alawi ibn Muhammad Sahib Irbat ibn Alawi, na kwanza ibn Khali Qasan, Ali Khali Qasan ibn Alawi ibn Ubaidillah ibn Alawi.
Naam. Naam. Naam.
Itakwenda hivyo mpaka kwa Mtume Muhammad. Tukifanya hesabu yaweza kufika 37 hivi.
Sallallahu. Naam.
Kutoka kwa Mtume mpaka hapa ni mtu wa 37. Sasa muda wa kueleza kulingana na wakati hii maiki imekuwa tamu kwangu, nimwachie mwenyewe Sayyid. Hawa watu hapa hamu yao sio kusikiliza mtu yoyote, hamu yao ni kukusikiliza wewe.
Inshallah.
Maiki nikupe, siwezi kukwambia kusimama, lakini nikupe maiki hii uongee nao. Insha Allah sisi tuko tayari kukusikiliza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah ala hadhihi an-ni'ma wa kafa biha min ni'ma. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidil umma wa nabiyir rahma wa ala alihi wa ashabihi wal a'imma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tuna furaha tena ya kufika hapa Kilangali katika ziara yetu ya kila mwaka, ikiwa sijakosea mwaka wa tatu, no?
Naam.
Kilangali imekuwa ni mwaka wa tatu toka tuje kufika sehemu za Kilosa mpaka kufika Kilangali. Na pia tunashukuru pia barabara kidogo imekuwa barabara kidogo, ingawa imechongwa chongwa, sivyo vile ilivyokuwa, alhamdulillah.
Naam. Naam.
Na yote ni yale mahaba yenu ya kutupenda sisi na sisi kuwapenda nyinyi.
Naam.
Sisi hata kuja kwenu ni kwa kuwa tumewapenda sana na ndio tukafika kwenu. Tuna miji mingi tumeacha njiani, lakini tumekuja mpaka hapa, si lingine ni yale mahaba ya kuwapenda, kwa sababu nyinyi watu wa kheri, na kama walivyoambiwa ukipenda watu wa kheri utapata baraka zao,
Naam.
kama vile Abu Fadhli. Na alhamdulillah tumefurahi kuona mamama zetu namna walivyojitolea, wazee wetu walivyojitolea, vijana walivyojitolea, wavulana wetu wakubwa waliojitolea. Hii ni neema. Nimesema katika miaka mitatu, basi mwaka huu tumekuwa wengi zaidi kushinda miaka yote.
Naam.
Mwaka juzi watu walikuwa kidogo, mwaka jana watu walikuwa kidogo, lakini mara hii ni mashallah, naona watu wamekuwa wingi, mpaka watu wa Masawi pia wamefika hapa, basi watu ni wengi. Na hapa tumesomewa na msomaji wetu Ustadh Shaban Musa ambaye ni mwanafunzi wa Ustadh Muhammad Joro wa Masai wa Kondoa, amesomea aya ambazo kwamba ndizo zilotupa maudhui ya kutoa mahali kama hapa. Aya zenyewe zatuambia, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas waman tabi'ani fa innahu minni waman aswani fa innaka ghafurur rahim rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baytika al-muharram rabbana liyuqimu as-salah faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun.
Naam. Inda yashkuru
Ndugu zangu, wazee wangu, mamama zetu na madada zetu na watoto wetu, sisi tuna neema kubwa ya kuwa Nabii Ibrahimu ndio babu yake mtume wetu Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam,
Tuna fakhri kubwa kwa kuwa sisi tumeambiwa tufuate mila ya Nabii Ibrahim. Ameambia mtume afuate Ibrahim, na sisi pia tumeambiwa tufuate Nabii Ibrahim. Tuna sharafu kubwa kwa kuwa Nabii Ibrahim huwa alladhi sammakumul muslimin, kwa kuwa Nabii Ibrahim ndio aliyeitwa Waislamu. Sisi Waislamu tumeitwa na Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim ni katika mitume wa Mwenyezi Mungu. Nabii Ibrahim alikuwa na watoto wengi, mmoja akiwa ni Ishaq na mmoja akiwa ni Ismail. Sasa huyu Ismail baada ya kuzaliwa yeye hakuzaliwa mtume yote isipokuwa Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam,
Nabii Ismail amemzaa mtume, na ndio ile nasaba yetu tukieleza basi tafika kwa Ismail ifike kwa Ibrahim. Kisha akamzaa mtoto mwingine anaitwa Ishaq. Ishaq ndio akazaa watoto wengi, mitume wengi. Kila mtume aliyokuja baada ya Nabii Ibrahim atokana na Ishaq. Tuangalie Nabii Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim, mitume wote. Maana mtume wa kwanza ni Adam, kisha ni Idris, kisha ni Nuh, kisha ni Hud, kisha ni Swaleh, kisha ni Ibrahim. Sasa baada ya kutoka hapo wote wamezaliwa na Nabii Ibrahim, wote kizazi chao Nabii Ibrahim. Lakini sisi tumepata bahati kwa kuwa Ismail ndio alomzaa mtume wetu Muhammad, na yote ilikuwa ndio dua ya Nabii Ibrahim.
sallallahu alayhi wasallam.
Ismail aliombea dua, tena hakujiombea yeye mtoto, aliombea sisi mtoto. Rabbana wab'ath fihim. Yeye kutaka mtoto yeye amejiombea yeye akapata Isaka, lakini kutakia sisi Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum. Yani alipokwenda Maka akajenga ile Kaaba, akasema Mungu waletee, wafufulia mtumi katika wao, yatlu alaihim ayatihi, awasomee wayuzakihim, awatakase, wayualimu kitaba hikma. Yani mwanzo atakayalimu kitaba hikma, wayuzakihim, afundishe kitabu, afundishe na hikma na awatakase. Sasa Nabii Ibrahim ndio katika aitwa Abul Anbiya, baba wa mitume, na ndio katika mtume peke yake aliopata bahati hakutukana na mtu yote. Unajua kuna sahaba mmoja alipata bahati hajatukana na mtu yote, na katika mitume kuna mtu mmoja hajatukana na mtu yote. Katika mitume Nabii Ibrahim hakuna hata mtume mmoja, hakuna hata mtu mmoja, hata hawa makafiri Waislamu hajamtukana Ibrahim, hajatukana kabisa. Hakuna mtu yoyote anamtukana, madhhabi yote. Mashia hawamtukani Sayyidina Bilal, Ahlu tarikha ni wenyewe hawamtukani Sayyidina Bilal, hawa ambao kwamba wanajiita Ansaru Sunna hawamtukani Sayyidina Bilal. Kwa hiyo Bilal amesalimika na amesalimika ni Mwafrika mwenzetu wa kutoka Ethiopia. Na Nabii Ibrahim naye pia amesalimika, hakuna aliyomtukana yote, mpaka akaambiwa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifa. Mpaka watu wale manaswara wa Kristo wanasema Nabii Ibrahimu ni katika wao, na wale Mayahudi wasema Nabii Ibrahimu ni katika wao, lakini Mwenyezi Mungu anasema la, ma kana Ibrahimu yahudia wala nasrania, Nabii Ibrahimu si Myahudi wala si Nasara, walakin kana hanifa. Nabii Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Kwa hiyo sisi Mungu ametutetea Nabii Ibrahimu ni wetu sisi, hawa si wao.
Nabii Ibrahim ndiyo alitujengea ile Al-Kaaba tuiona ile Maka, basi Nabii Ibrahim ndio amejenga. Na sababu ya maji ya Zamzam basi ni mke wake Hajara pamoja na Nabii Ibrahim. Wale wanakwenda wanakunywa maji ya Zamzam. Hawa watu ukisikia mahujaji, utasikia watu mahujaji watoka Maka. Wamekwenda kufanya nini? Wamekwenda kufanya ibada ya Nabii Ibrahim. Ile haji ni ukumbusho na ni kumbukumbu za Nabii Ibrahim. Kwa hiyo kila anayekwenda Maka anafanya ibada haji kulingana na Nabii Ibrahim. Na Nabii Ibrahim ndio aliyomwalika. Kila aliyekwenda Maka amealikwa, waadhin fi nasi bil haji. Mwenyezi Mungu anasema watangazie watu, waamrishe watu waje kuhiji. Sasa kuna watu wametoka sehemu, wametoka hapa, wametoka kwingine, wamekwenda haji, basi Nabii Ibrahim ameita na amekwenda kufanya ibada alizofanya Nabii Ibrahim. Zile ibada zote za Maka amezifanya Nabii Ibrahim. Kwa Nabii Ibrahim ndio muassisul haji, ndio mwenye mweka msingi wa hija. Ndio Mwenyezi Mungu akampa bahati, akamteremsha sura kwa jina lake. Kuna mitume fulani wamepata bahati, sura zimeteremka kwa majina yao. Ukiangalia Yunus, ukimwangalia Yusuf, ukimwangalia Hud, ukimwangalia Ibrahim, ukimwangalia Nuh, hawa wamebahatika, sura zimeshuka kwa majina yao. Yunus, Yusuf, Hud, Ibrahim, Nuh, hawa ndio wamepata bahati. Na mitume wako wengi. Na Nabii Ibrahim ndio katika wale mitume watukufu, katika wale mitume watukufu basi Nabii Ibrahim anafuata namba 2. Namba kwanza ni Bwana Muhammad, tumswalieni mtume.
Allahumma salli
Hawa ndio wanaitwa ulul azmi, wenye azma. Wa kwanza ni mtume, kisha Nabii Ibrahim, kisha Musa, kisha Isa, kisha ndio Nabii Nuh. Ndio kama fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli.
min ar-rusul.
Kwa Nabii Ibrahim na ndio alompa cheti Bwana Muhammad kwa kumwambia Bwana Muhammad, wewe umeshinda viumbe wote. Nabii Ibrahim alimpasisha Bwana Muhammad akisema bihadha fadhalakum Muhammad, tumswalieni Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Yani wewe umewashinda watu wote. Na Nabii Ibrahim ndio ametuwekea sunna. Tuna sunna karibu 10, sunna hizo za mtume, lakini alikuwa akizifanya Nabii Ibrahim. Moja katika sunna zenyewe ni kupaswa tohara. Sinapopasa tohara ni sunna Nabii Ibrahim. Tena sisi alhamdulillah tupaswa na madaktari na wenyewe, lakini Nabii Ibrahim alijipasa mwenyewe tohara. Nabii Ibrahim hakupaswa tu, alijipasa. Wewe waweza kweli? Yeye mwenyewe. Na kwa haiwezekani kupaswa na mtu. Kwa sababu kupaswa na mtu mtu atakuwa kipofu. Mitume ukiona uchi wao utakuwa kipofu wewe. Sasa ingekuwa kipofu mwenye kupasa. Basi Mungu akaona hakuna mwenye kupasa tahara Nabii Ibrahim isipokuwa jipase mwenyewe tu. Na ndio ni wajibu. Wanaume lazima wajipase tahara. Ni wajibu na ni siha na ni afia na ni uzima. Na maradhi mengi husababishwa kutojipasa tahara. Utasikia mambo ya kansa, mambo ya ukimwi. Watu wengi walishikwa na ukimwi ni watu ambao kama hakujipasa tahara. Basi kama hujajipasa basi tafuta mtu akupasa, eh? Ni wanaume. Kwa Nabii Ibrahimu ni mtume mtukufu sana. Wenyewe wasema Nabii Ibrahim alikuwa na sifa nne. Kana qalbu lirrahman wa malu lidhaifan wa badanu liliran wa waladu lilqurban. Ona Nabii Ibrahim. Kisa chote Nabii Ibrahim ni kana qalbuhu lirrahman, moyo wake ulikuwa ni moyo wa Mungu. Yaani Ibrahim alikuwa moyo wake ni wa Mungu, na ndio akapata salama siku ya Kiyama. Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin, moyo uliosalimika.
Salim.
Kwa hiyo kupata moyo uliosalimika ni kwa yeye moyo wake amempa Mwenyezi Mungu. Je, na sisi nyoyo zetu twampa Mungu? Qalbu rahman, yani wewe ufungamane na Mungu kwa kumwabudu, kwa kumuomba, kwa kumtaja. Mambo yako yote usifanye bila ya kufungamana na Mungu, bila kushikana na Mungu. Kila unalofanya muombe Mungu, mtaje Mungu, mweke Mungu katika moyo wako. Kisha wamalu lidhaifan. Nabii Ibrahim mali yake alikuwa akiwapa wageni. Katika watu hakuna mtu aliyokuwa karimu kama Nabii Ibrahim.
Nabii Ibrahim akipenda sana wageni. Fikiria alipata wageni. Wengine wasema wageni wanne, Wengine wasema ni wageni 12, ndio hesabu kubwa. Wengine wasema wageni wanne, wengine wasema 12, wengine wasema 10. Nabii Ibrahimu fanya ni 12. Nabii Ibrahimu amepata wageni 12. Amewafanya nini? Ustadh Shabani amepata wageni, amefanya nini cha Nabii Ibrahim? Ustadh Shabani alhamdulillah amejitahidi, ametindia kuku, amechinja kuku, tumekula. Lakini Nabii Ibrahim alipata wageni 12, akachinja ng'ombe mzima. Mupo jamaa? Ng'ombe watu wangapi?
12.
10. Tena ndio hesabu kubwa. Wengine sema ni wanne. Tena ng'ombe baada ya hiyo, kwa kuwa ni ng'ombe watu 12, ng'ombe mwenyewe akaja akamchoma kwa makaa ya moto, katika moto ule mawe yale, yani ng'ombe wa kuchoma vikatwa nne. Lakini kwa bahati mbaya wageni wenyewe walikuwa hawali. Angeletea sisi hapa Kilangali, Hawali wale wageni wenyewe, kwa sababu wale wageni walikuwa ni malaika. La akla la nauma la sharba lahum, yani malaika wal malaku alladhi bila ab wala um, la akla la sharba wala naum. Malaika hawana baba hawana mama, hakuna Jibrili bin, hakuna hiyo bin yetu sisi tu.
Naam.
Wala hakuna malaika amezaliwa na nani, hakuna. Kama mahurain, mahurain pia hawana baba hawana mama. La akla la sharba, la akla, malaika hawali, wala sharba, wala malaika hawani, wala naumu lahum, wala malaika hawalali. Malaika hawali, hawani, hawalali. Akawapelekea ng'ombe, lakini wao wakamwambia sisi, faqarrabahu ilayhim, akawekea karibu, kuleni bwana, la taakulun, kamba sisi si kazi yetu kula, tunataka binadamu tu wale, lakini sisi hatuli. Nabii Ibrahim ilikuwa akipenda wageni, ilikuwa hali mpaka ale na mgeni, ilikuwa hali mpaka ale mgeni. Tena amzenge mgeni, akikosa mgeni anakwenda meli nne kutafuta mgeni. Yaani anakwenda huku meli moja kutafuta mgeni, anakwenda huku meli moja kutafuta mgeni, anakwenda nyuma kutafuta mgeni, anakwenda kutafuta mgeni. Akikosa wageni wote ampata mgeni wa paka. Unajua paka? Ndio mgeni wake wa mwisho huyo. Anaweka sahani yake hapa na paka mweke hapa. Yaani ashazoea. Ashazoea kupata nini? Wageni. Yaani wajua ukizoea kupata wageni utakuwa tamani wageni na furaha kwa wageni. Na kia hupendi wageni basi utakasirika kwa wageni. Huyo ashakuja tena. Akija utaanza kuuliza, utaondoka lini? Jamaa naingia, utaondoka lini? Siku hizi magari shida bwana. Safiri magari shida, usio kukosa usafiri. Yaani ukiingia kuondoka. Lakini yale kupendana. Na pia ukiwa mgeni ujikisie. Usiende mahali ile kwa mahali kwa bibi yako, kwa mtoto wako, kwa mke wako, kwa mama yako, kwa mama yako, lakini usiende kwa mtu kati ya nanga. Unajua kutia nanga? Yaani kama huondoki tena. Mpaka yule akachoka, sasa unaondoki huyu. Wewe umetia nanga tu pale. Ndio mmoja tukumbuka kisa Sheikh Bishir, bwana mmoja alimwendea mgeni, alimwendea mtu, ule mtu akachinja mbuzi. Akachinja mbuzi mzima, akamchinja mgeni mmoja. Pata nusu ya Nabii Ibrahim mbuzi.
Naam.
Basi sasa akamtengezea na mkate. Ule mgeni akaja akamwekea maji ya kuosha mkono, akamwekea mkate, aenda kuchukulia supu ya mbuzi. Alipoenda kuchukua supu, akirudi ana mkate shamaliza. Mgeni shapiga yote. Akaweka ile bakuli la supu. Sasa ngoja akamwongezee mkate. Akina kwa mkate akija supu yote ishapiga na nyama zake. Bakuli yeye mchakula chochote. Iko kazi hapa. Akileta kitu malizika hichi. Akarudi tena. Ngoja akachukua supu. Akija mikate yote imekwisha. Akitamaka sufuria tupu, hakuna chochote, hata mke wake hakupata chakula. Mikate yote imepiga mgeni na supu yote mbuzi mzima amekula mgeni. Ambaye mgeni, salama na salama. Unaenda wapi? Akamwambia mimi naenda kufanya matibabu. Naenda kufanya matibabu, alafu nitarudi nitapitia papa. Una shida gani? Akamwambia shida yangu sipendi kula. Ah? Upendi kula wewe? Mbuzi mzima umemaliza. Mikate yote imemaliza, upendi kula? Akamwambia siku sani yako utakaporudi usipite kwa hapa, sitakuwa tushahama. Hatuko tena hapa. Tushahama sisi hapa. Basi sisi hataki kufanya hivyo, mkahama tu Kilangali.
Basi Nabii Ibrahim alikuwa akipenda sana wageni. Wakati mmoja alipata mgeni si Muislamu, Majusi, mwenye kuabudu moto, mwenye kuabudu, yani si Muislamu, kafiri. Akamkaribisha. Alipomkaribisha Nabii Ibrahim akamwambia mgeni, sasa tule, piga bismillah. Unajua kila atakapopiga bismillah, bismillah na wewe piga bismillah. Ule mgeni akamwambia, namjua wapi bismillah mimi? Ambaye sitaki kupiga bismillah. Mimi kafiri nitapiga bismillah. Siwezi. Akakataa. Nabii Ibrahim akamwambia, kama hutaki kupiga bismillah, haya get out. Kwenda zako. Kafukuza. Nabii Ibrahim akafukuza mgeni atakupiga bismillah. Oyo mgeni kenda zake. Kenda zake. Hapo hapo sana Jibril akashuka. Kama Nabii Ibrahim, wewe wajua wewe umefanya kosa gani? Sijui. Akamwambia wewe umefukuza mgeni. Mwenyezi Mungu akamwambia, kwa nini ukafukuza yule mgeni? Asema bwana amekataa kupiga bismillah. Sina Jibril akamwambia Mwenyezi Mungu asema kupiga bismillah. Akamwambia mwambie Mwenyezi Mungu akamwambia mwambie wewe Nabii Ibrahimu, huyu mgeni alikuja ni mtu mzima. Je, amekula siku ngapi mbona hapigi bismillah? Mbona sijamnyima chakula mimi? Wewe mara moja tu mimi bismillah. Mimi namruzuku vipindi vitatu na siku zote napigi bismillah. Wewe umefanya makosa. Nabii Ibrahim alipoona hivyo alitoka mbio akaenda akamfuatia yule mgeni. Bwana samahani, basi rudi bwana, rudi. Yule akamwambia sirudi, unifukuza. Arudi kwa sana. Mpaka uniambie sababu ya kunifukuza nini na sababu uniambia nirudi nini. Ambaye sema nakufukuza umekataa kupiga bismillah. Hapo sasa ndio kupiga bismillah ndio nirudisha. Basi piga bismillah mpaka sasa. Akaambia Mungu amenilaumu. Ameniambia kwa nini kufukuza mtu kukosesha riziki kwa sababu kupiga bismillah? Yeye Mungu anamruzuku siku zote na hapigi bismillah. Yule kafiri. Mungu ndiye amekwambia hivyo? Kama naam. Akaambia ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Pale imani. Ule mgeni kwa kuwa Mungu amemwambia apae riziki akasilimu. Hii ni darasa sisi hata tukiwa na karamu, hata soko sama wakija tuwapeni, tusiwanyime. Wekafiri wewe, toka. Mkaribisha chakula. Na yeye kikualika nenda. Maliko nenda tu. Bora asipike nguruwe tu. Lakini chakula na nenda. Kwa Nabii Ibrahimu kana qalbu lirrahman wa malu lidhaifan, mali yake mgeni, wa badanuhu liniran, yani mwili wake ulikuwa ni wa moto. Yani Nabii Ibrahimu alipata mtihani. Kaka mitume alipata mtihani. Nabii Ibrahimu alitiwa ndani ya moto. Nabii Ibrahimu alitiwa ndani ya moto shekhi. Lakini Mungu akamnusuru, moto haukumchoma. Mwenyezi Mungu alitaka jambo haliwi. Hakutaka moto, kama alitaka mchome angelimchoma, lakini hakumchoma. Kisu cha chinja, lakini alitaka Ismaili kisimchinje, hakikumchinja. Bahari inazamisha, akataka Nabii Musa asizame. Samaki yule papa anamiza watu anakufa, akataka Nabii Yunus amizwe asife. Mungu mwenye akitaka, idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Kwa Nabii Ibrahim alitoa ndani ya moto, basi ule moto kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kila Mwenyezi Mungu, Mungu akazungumza na moto, akasema moto kuwa baridi. Ya naru kuni bardan, kuwa baridi. Tena sio baridi tu, wa salama. Maana sio baridi mpaka ikamdhuru Nabii Ibrahim. Tena wana salama kwa nani? Si kila mtu, ni muqayyad ala Ibrahim peke yake. Mwingine yote akitaka katika moto atachomeka, isipokuwa Nabii Ibrahim. Basi Nabii Ibrahim alitoa ndani ya moto, amini usiamini, ndani katikati kwenye shimo la moto. Moto baada ya siku 7 wengine wasema ndio ulizimika. Basi akapatikana Nabii Ibrahim amekaa kwenye meza na anakula matunda. Zilizochomeka ni zile kamba alofungwa tu basi. Lakini yeye alikuwa salama salimin. Miujiza, moto hakumchoma Nabii Ibrahim. Akala matunda yake. Basi Nabii Ibrahim asema natamani kama maisha yangu yalikuwa kwenye ule moto tu. Maana nilitoa matunda bure, hata sitoe hela yangu pale. Lakini basi tu imebidi nitoe kwenye moto. Kwa Nabii Ibrahim mwili wake ulichomwa lakini haukuchomeka. Kisha waladuhu lilqurban, na mtoto wake Nabii Ibrahimu aliota siku ya kwanza kwa kuwa anamchinja mtoto wake. Siku ya kwanza anamchinja. Nabii Ibrahim akasema, hizi ndoto za kishetani tu. Siku ya pili tena aona amchinja.
Na unajua huyu anaambia wahi, ndio mitume ni wahi. Siku ya tatu akaona tena yeye mtoto ni huyo tu na yeye ni mtu mzima. Amchinja. Akasema sasa mambo ya Mungu haya. Ngoja ne. Kwa nini Nabii Ibrahim aote kumchinja mtoto wake? Kuna hekima gani? Kwa sababu Nabii Ibrahim alikuwa ni wa Mungu, alipompata Ismail alimpenda sana. Sasa Mungu akamfanyia test, mtihani. Je, wewe umpenda mwanao, ampenda mimi? Basi akamsha mchinje mtoto wako. Hebu wewe ombe mchinje mtoto wako, utamchinja kweli? Wewe kwamba mchinje kuku wako tu mchinje. Kuku tu, yeye mtoto. Nabii Ibrahim akaenda kwa mwanawe Ismail. Ismail yuko Maka, amwambia inni ara fil manami anni adhba'uk. Angalia Nabii Ibrahim. Angalia Nabii Yusuf asema inni raaitu, mimi nimeona. Huyo asema inni ara, mimi naona. Huyo tuma fil madhi au fil mudhari, kuna maana yake. Nabii Yusuf inni raaitu, maana aliota mara moja tu yeye. Raaitu hada shakaukaban, nyota 11, shamsu al-qamara na mwezi Yusuf. Lakini bwana Nabii Ibrahim inni ara, maana ameota sana siku tatu. Inni ara fil manami anni adbauka fanzur madha tara, lakini amshawiri Nabii Ibrahim amshawiri mwanawe kwa kuwa ameota wamchinja. Sasa semaje? Nataka kutimiza ndoto mimi. Nataka kutimiza nini? Ndoto. Hapo sasa ikamtihani. Sasa fikiria wewe umwambie mtoto wako, mwanangu mimi nimeota na kuchinja. Ndio utamchinja. Au bwana mwambie jamaa mimi nimeota mtoto wangu namchinja. Kaambia wewe akili zako zimeruka wewe. Utamchinja mtoto wako? Kisha na mtoto mwenyewe atakubali kuchinjwa. Lakini tukapata mazingatio makubwa, akamwambia ya abati fa'al ma tumar. Angalia watoto na watoto, angalia mtoto anamsikiza babake, babake anamwambia anataka kukuchinja, amwambia fanya ulioamrishwa. Leo tuomba nenda kuswali hataki, ukimtuma hataki, ukimpeleka shule anakimbia, ukimpeleka chuoni anakimbia. Lakini aota kumchinja, lakini aonesha utiifu wa mtoto kwa baba. Ifal ma tumar satajiduni inshallah. Fanya amri ya Mungu, fanya amri ya Mungu nichinje. Hii ni darasa. Angalia tofauti ya mtoto wa Nabii Nuhu na mtoto wa Nabii Ibrahim. Nabii Nuhu alimwambia mtoto wake kutagharikika, maji yataingia kila mahali, njoo upande katika jahazi, katika meli yangu itakuokoa. Akamwambia saau ila jabali yasimna ma. Nabii Nuhu amwambia mtoto wake amuokoa mtoto wake, lakini asema atakwenda kwenye jabali. Lakini Nabii Ibrahim amwambia mtoto wake njoo kuchinje, amwambia abati fa'al ma tumar. Tena amwambia abati, amwambia abi. Unajua kuna tofauti kwamba abati na bania na bunayya na ibni, zote tofauti. Ukisema ibni maana ni mtoto wako, ukisema bunayya maana kufanya taswiri, maana tarahum, kumsikitikia. Ya bunayya, hakwambia ya ibni, wala kumwambia ya Ismail, ya bunayya, e kijana changu, mtoto wangu nakupenda. Na ya abati, e babangu nakuhurumia. Kwa sababu sema ya abati na usema ya abi, ifan matuma. Kwa hiyo Nabii Ibrahimu akaamrishwa amchinje mtoto wake na akachukua kisu kutekeleza. Baada ya tukwambia baba ukafanya haya, kusema umeamrishwa naye, wewe si mtume. Akataka kumchinja, lakini Mwenyezi Mungu akajalia kisu kisichinje. Leo kama kisu kilichinja, basi ingelikuwa sunna ya mfungo tatu, baada ya kuchinja kondoo na mbuzi na ngamia na ng'ombe, uchinje mtoto wako. Watoto wangejipata siku zaidi, ingekuchinja mtoto mmoja mmoja tu hapa. Ngasi hapa tuchinja mbuzi na ng'ombe na kondoo na ngamia. Kwa hakuchinjwa. Na sababu kuchinjwa kisu hakikukata. Kisha baadaye Mwenyezi Mungu akaleta chakula cha. Basi huyo ndio kaambia wa waladuhu lilqurban, yani mtoto wake ni kukaribisha kwa Mwenyezi Mungu. Yani qurban ni maana kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Ndio Nabii Ibrahim sema rabbi ja'al hadhal balada wa idh qala Ibrahimu rabbi ja'al hadhal balada amina. Nabii Ibrahim akasema, e Mwenyezi Mungu ujalie mji hunu uwe na amani. Na sisi tunasema e Mwenyezi Mungu ujalie mji wetu wa Kilangali uwe na amani.
Amin.
Rabbi ja'al hadhal balada. Maana yeye alikuwa yuko hapa, ametaja maarifa hapa ya hadha na albalad. Yeye yuko Maka asema mji upe amani. Na sisi tuiombea Tanzania mzima Mwenyezi Mungu aipe amani, hasa katika hali ya uchaguzi. Na tuombea Kenya yetu Mwenyezi Mungu pia aipe amani, na nchi zetu zote za Afrika na za ulimwengu, nchi za Kiislamu Mwenyezi Mungu azipe amani. Nabii Ibrahim akasema Akaomba dua, wajnubni wa baniya an na'budal asnam, niepushe mimi na watoto wangu kuabudu masanamu. Yaani Nabii Ibrahim asema ataka yeye asiabudu masanamu wala watoto wake wasiabudu masanamu. Ndio tunaona kilima cha asnamu kimekuja mahali pamoja tu hapa tu, lakini sanamu hakuna katika Qur'an, lakini asnamu ni hapa tu. Sasa swala Nabii Ibrahim akasema, Mwenyezi Mungu niepushe mimi, wajunubni wa bania na abudu Mungu aniepushe mimi kwa Nabii Ibrahim abudu masanamu? La, Nabii Ibrahim ni ala ismatu biziada tata, yani Nabii Ibrahim amehifadhika, lakini anataka azidi kuhifadhika yeye na watoto, kwa sababu Nabii Ibrahim alipata mtihani, ami yake alikuwa akitengeza masanamu, ami yake. Wa idh qala li abi ya Azar, hapo ambaye li abi ya Azar si babake, ni ami yake. Sababu Nabii Ibrahim haitwi Ibrahim bi Azar, haitwi Ibrahim bi Tarikh. Azale Azar Barabu ami umfanye ndio baba. Unajua ami yako ndio babako. Sababu ile ami amepata kwa sababu nani? Kwa sababu ya baba. Na mjombako, ndugu yake mamako ndio anaingia mahali pa mama. Alkhalatu bimanzilati al-ummi. Yaani wewe ami yako ni kama baba yako na ndugu yake mamako ni kama mama yako. Unapomsikiza ndugu yako mamako, basi ndio unamsikiza mamako. Unapomsikiza ndugu yake baba ndio ami. Ndio sisi tunasema, tunasikia baba mkubwa, baba mdogo, maana huyo ndio baba, maana ni abi. Kwa Nabii Ibrahimu akasema, akapata mtihani, baba yake abudu masanamu ami yake, ambapo kama ni kama baba yake ndio alomlea. Nabii Ibrahim ndio akasikia uchungu sana, kwa sababu Nabii Ibrahim alikuwa katika upande wa masanamu, watu wake wakupenda sana, kwa ndio hata akaamua aende awakate wote, wakate vichwa vao. Kwa hivyo kiswa cha sanamu ni kiswa kirefu sana, mpaka kaa yeye hawapendi masanamu kabisa Nabii Ibrahim, kwa sababu mpaka akasema hapa, Rabbi innahunna azlalna kathiran minan nas, hawa masanamu amepoteza watu wengi. Watu wengi sana waabudu masanamu. Kuna watu waabudu majini, kuna watu waabudu mashetani, kuna watu waabudu miti, kuna watu waabudu maji, kila ibada. Kuna watu waabudu nyoka, kuna watu waabudu mazimu, kuna watu wanaabudu katika mapango. Yani watu wanaabudu ibada, na kila kumaabudiwa sio kwa Mwenyezi Mungu huwa amwabudu asokuwa Mwenyezi Mungu. Nabii Ibrahim akasema, faman tabi'ani fa inna min, mwenye kufuata mimi katika mimi, wa man aswani, mwenye kuniasi, fa innaka ghafur rahim. Hapa darasa yetu tukimalizia, Nabii Ibrahim asema wajnubni wa baniya an na'budu. Nabii Ibrahim akiombea dua watoto wake. Sasa hapa kuna mtihani miwili, yataka mtoto akuombee dua wewe na wewe umuombee dua yeye. Na uliza wazazi, mshaombea mtoto wenu dua? Ushaambia Rabbi, mtoto wangu Mungu amuongoze, mtoto wangu amweke njia sawa. Wewe utaona wazazi wengine badala ya kuombea dua wanawapiza, wanaambia maneno mabaya mtoto wao. Mtoto wangu anisikizi, Mungu amue, Mungu amtie kichaa, Mungu amvunje maguu yake. Ndio muombe mtoto wako Mungu amuongoze. Na nyinyi watoto waombeni dua, Rabbi ighfirli waliwalidayya, Mungu nisamee mimi na wazazi wangu. Ndio Nabii Ibrahim asema Rabbi ighfirli waliwalidayya walimu'minina makusab. Je, wazazi watoto mnaombea dua wazazi wenu? Utaona watoto hawaombei, bali watoto namuombea babake, hili baba nao halifi, tukapata ile shamba tukauza, kana pikipiki, Baba ile alisafiri tukapumzika. Kama wale watoto wa kisa kimoja, watoto walimwombea mwalimu wao, wakamwambia, mwalimu, Mungu akupeleke hija, Mungu akupeleke kitu zuri, ibada, Mungu akupeleke hija. Ule mwalimu alikuwa mkali, fanyeni adabu yenu. Mnaambia nenda hija, maana mwajua nikienda hija chuo kutakuwa hakuna, nyinyi mtaka hiyo chuo nyinyi. Hamtaki hija, mnataka nenda hija chuo ifanye nini? Hiyo hamuna. Basi wengine hivyo mwalimu akisafiri asirudi tena, abaki huko huko kondoa tu, asirudishe tena, aondoe tu huko. Kwa hiyo sasa hii ni maana wewe umuombe dua mtoto wako na mtoto wako akuombee dua wewe. Ndio Nabii Ibrahim asemaje? Rabbi ja'alni muqima salat, nijalie mimi nisimamishe swala, wa min dhurriyati, na kizazi changu. Wale watu hao. Hii ndio mtu atakaoombe dua. Na nyinyi watoto wazee wenu wakiondoka duniani muombe dua. Ndio Mwenyezi Mungu akasema nini?
Ili waqadha rabbuka la ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma kilahuma fala taqul lahuma uffin wa qul lahuma qawlan karima waghfir lahuma janaha dhulmi rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Yani Mungu mrehemu mzazi wangu kama namna alivyo. Sio kwa watoto wetu sisi tunahitaji dua kwa wao, na dua yenyewe tutakapokuzikwa watoto wetu tuombe Mungu, wasome Qur'ani, watoe sadaka, watuombe. Lakini mtoto atakuombea vipi dua na wewe kumleta chuoni? Atajua wapi maana kuomba dua? Lakini ukimleta chuoni tu Rabbi ighfirli wala Mungu msamehe. Bali mtoto ukimleta atajua. Leo kuna watoto fulani wengine watu wazima, ukamwambia baba yako amekufa wapi? Amekufa hapa Kilangali. Wapi hajui. Akina maziara sijui ni hili, sijui ni hili. Yani hata hajui babake amezikwa wapi na mamake amezikwa wapi. Licha ya kumwombea dua, wala hana hata siku moja. Hata kama hujui Kiarabu, sema Mungu ni wasamehe wazazi wangu, Rabbi ighfirli, wa Mungu wasamehe wazazi wangu, Mungu wasamehe. Na wewe na nyinyi watoto, Mungu msamehe mtoto wangu. Hii ni dua ndio itakanao, wa duau silahul mu'min, dua ndio silaha. Kwa watoto wetu tuwasomeshe na tuwafundishe dua. Watoto ndio Mtume akasema watoto wenu wafundisheni mambo matatu, adibu auladakum ala thalath khisal, wafundisheni mambo matatu. Mtume ataka watoto tuwafundishe mambo matatu. Huba nabikum, tuwafundishe kumpenda Mtume.
Sallallahu Allahumma salli wa sallim.
Tumsalieni Mtume. Tutawafundisha vipi watoto kumpenda Mtume kama hawatakuja kwenye maulidi? Tutawafundisha vipi kumpenda Mtume kama hatakuja Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi? Ile kumtaja Mtume ni alama ya kumpenda Mtume. Wa man haba shay'an akthara min dhikri. Sasa amekuja watu wengine akwambia maulidi bida, khitma bida, zote hizo ndizo dua. Sasa khitma bida yake nini? Wewe kwamba Mungu mrehemu mamangu, mrehemu babangu bida, sunna kufanya nini? Mungu mwadhibishi mamangu, si kinyume chake? Sunna itakuwa ni kumwapiza, si kuombea dua. Hakumsifu Mtume ni bida, sunna nini? Kumtukana Mtume. Mafhumu mukhalafa hiyo. Kisha la pili, wahuba ahli baiti, tufundisheni watoto kuwapenda mahali baiti. Hawa watoto wafundishwe kama tulivyoambiwa, wafundishwe kuwapenda ahli baiti, kuwapenda masharifu. Mwambie sharifu nani? Mwambie akusomee, kampe mkono, mshike kichwa. Hawa watoto wana rekodi. Kama nyinyi mnavyorekodi na hao wanarekodi. Watakapokuwa watu wazima watajua baba yetu siku fulani alikuja mgeni wa kutoka Kenya, wa kutoka Uganda, akatuambia huyu ni sharifu, maana sharifu ni kizazi cha Mtume, amezalikana na Mtume. Hii ndio la tatu, wa qiraat al-Quran. Watoto wetu tuwasomeshe Qur'ani, wajue kusoma. Je, watoto wetu wajue Qur'ani? Tukiwapa juzu na miswahafu wataweza soma? Si wazee kia tumesoma ni sawa, lakini watoto wasomeshe Qur'ani. Na kama mtoto kumsomesha Qur'ani, siku ya kiyama atakwenda kukushtaki mbele ya Mungu. Watoto kama kumpeleka chuoni, siku ya kiyama atasema ya Rab, baba yangu hakunipeleka chuoni, mama yangu hakunipeleka chuoni. Mtoto ataulizwa, wewe kwa nini kusoma shule? Ataambia kwa nini kusoma madrasa, chuoni. Mpeleke shule, hajakataa. Shule ndo dunia, shule ndo kazi. Lakini wala usishutuke kwa wengine ati mtu kama kusoma shule hapati kazi. Mtoto asiposoma shule hapati? Hiyo iko fikra. Kwani ukilima ngano ama ukilipa mpunga mpaka wewe umesoma? Hivi wazee walima mpunga, wamesoma skuli wakalima mpunga? Kulima tu. Ndio yule mmoja akasema, bwana mtu asikwambie bwana tukisoma shule utapata kazi. Mimi nitakuuliza swala moja. Hasa swala gani? Asema anauliza hivi, hawa walimu wa shule tumwambia tukisoma shule utapata kazi. Mbona hujamuona mwalimu wa shule ana gari mzuri?